Kwa ajili ya kuendelea na mafundisho pamoja na maombi. Na tuna somo ambalo linaitwa kupigana vita vya imani. Kupigana vita vya imani. Kupigana vita vya imani. Ndo somo hilo tunatembea nalo, kupigana vita vya imani. Na tulianza ile siku ya kwanza na andiko letu lipo kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Neno linasema, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana Yesu yabariki maneno haya katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tulianza ile siku ya kwanza na leo ni siku ya tatu. Tulianza na somo hili. Jana ilikuwa ni siku ya pili, leo ni siku ya tatu. Kupigana vita vya imani. Andiko hili nililolisoma, mwandishi tunampata anaitwa Mtume Paulo. Anasema piga vita vile vizuri vya imani. Imani ina vita kubwa sana. Imani ina vita kubwa sana. Paulo wakati anamwandikia Timotheo alikuwa anamfundisha kwenye imani kuna vita. Na kwa kuwa kwenye imani kuna vita, ili awe mshindi anatakiwa apigane vita vya imani. Asiwe mtu legelege, awe mtu jasiri, hodari, apigane vita vya imani vile vilivyo vizuri. Na Paulo anamwambia shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ili uzima aupate wa milele aliyoitiwa. Kuna vita ya imani, lazima apigane kwanza. Akishashinda vita ya imani, tayari ule uzima aliyoitiwa ataupata. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona huyu mwandishi Paulo aliandika waraka huu mwaka wa 65 BK, na tuliangalia kulikuwepo na makusudi matano Paulo alipokuwa anaandika waraka huu wa kwanza wa Timotheo. Na kusudi la kwanza tuliona ni kumwasa Timotheo mwenyewe kuhusu huduma na maisha yake ya binafsi. Kumwasa Timotheo mwenyewe kuhusu huduma na maisha yake binafsi. Lakini kusudi la pili tuliona kumuhimiza Timotheo kulinda usafi wa Injili na viwango vyake vya utakatifu visipotoshwe na walimu wa uongo. Kwa hiyo Paulo alikuwa anamhimiza Timotheo kulinda usafi wa Injili na viwango vyake vya utakatifu visipotoshwe na walimu wa uongo. Lakini kusudi la tatu tukaona kumpa Timotheo maelekezo kuhusu mambo mbalimbali ya kanisa na matatizo kule Efeso. Kwa hiyo Paulo alikuwa anampa maelekezo kuhusu mambo mbalimbali ya kanisa na matatizo kule Efeso. Lakini kusudi jingine la nne, kumuhimiza Timotheo aipiganie imani kwa bidii. Kwa hiyo Paulo alikuwa anamuhimiza Timotheo aipiganie imani kwa bidii.
Sio kwa legelege, sio kwa kujihurumia hurumia, sio kwa kulialia. Hapana, aipiganie imani kwa bidii. Imani inahitaji kupiganiwa ili uweze kufanikiwa, ili uweze kusimama imara, haki zako zipate, baraka zako zipate. Unahitaji kuipigania imani uliyoipokea. Unahitaji kusimama imara kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kusudi la tano, kumuhimiza Timotheo kukataa mafundisho ya uongo ambayo yalikuwa yanadhoofisha nguvu ya injili iokoayo. Kumuhimiza Timotheo kukataa mafundisho ya uongo ambayo yalikuwa yanadhoofisha nguvu ya injili iokoayo. Paulo alikuwa ni mhubiri mkubwa sana wa injili, ni mhubiri aliyeijenga imani ndani yake na aliyejawa Roho Mtakatifu, ana nguvu ya imani. Kwa hiyo alikuwa anamhimiza Timotheo kukataa mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo yapo hata leo, yapo mengi mengi. Mafundisho ya uongo ayakatae Timotheo, ambayo hayo mafundisho ya uongo yanadhoofisha nguvu ya injili ile inayookoa. Haya yalikuwa ni makusudi matano ya kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza. Lakini tukaendelea ile siku ya kwanza, tukaangalia kipengele cha kwanza, imani ni nini? Na tukaona imani tukaitafsiri katika sehemu mbili. Maana ya kwanza ni uwezo wa kufanikisha kila jambo na unamthibitisha Mungu kufanya jambo unalotaka. Ni uwezo wa kufanikisha kila jambo na unamthibitisha Mungu kufanya jambo unalotaka. Kwa hiyo imani ni uwezo wa kufanikisha kila jambo. Ili uweze kufanikisha kila jambo unahitaji imani. Ndio maana nikasema ukiona mambo yako hayaendi, ujue umeshindwa kwenye imani. Ukiona umekuwa na mashaka mashaka, unatawaliwa na ndoto nyingi, mara unafanya mitihani shuleni, mara unapanda milima unashindwa kuivuka, ujue imani yako imeshindwa kufanya kazi. Imani yako imeshindwa kufanya kazi, imeshindwa kupigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo adui ameona, anaruhusu mambo mabaya na kuzidi, unatabika, unateseka. Ule uwezo wa kufanikisha kila jambo unakuwa hauna. Lakini pia nikasema imani ni ufunguo wa kufungua na kupokea unachokitaka kutoka kwa Mungu. Imani ni ufunguo wa kufungua na kupokea unachokitaka kutoka kwa Mungu. Mwanadamu unayenisikiliza na unayenitazama, imani ndiyo inayomfanya mtu apokee kile anachokitaka kutoka kwa Mungu. Mwandishi mmoja mzuri, mwanasiolojia, akaandika kitabu akasema, imani ni mkono wa kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa imani ni mkono wa kupokea, usipokuwa na imani hautaweza kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo imani ni ufunguo unaofungua na kupokea unachokitaka kutoka kwa Mungu. Ukipoteza imani Umepoteza ufunguo wa imani yako. Hautaweza kufungua kila ambacho unataka kutoka kwa Bwana. Na nilisema sana ile siku ya kwanza, nilifundisha sana sana mpaka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Tukamwona mtu mmoja anaitwa Akida. Huyu Akida alikuwa na mgonjwa. Huyu mgonjwa alikuwepo nyumbani kwake, mgonjwa aliyekuwa amepooza miaka mingi sana, na alikuwa hawezi kabisa hata kutembea, alikuwa hawezi hata kuinuka, alikuwa hawezi. Lakini yule akida ndani yake imani alijenga, akaenda kwa Yesu. Yesu akiwa kwenye ibada, akaenda akamsihi, akamwambia, Bwana, naomba twende nyumbani kwangu, nina mgonjwa, mtumishi wangu anaumwa sana, anaumwa sana. Yesu akasema, nitakuja nimponye. Lakini ndani ya akida imani yake sio kuombewa yule mgonjwa, sio weke mkono yule mgonjwa. Akida akamwambia, mimi sistahili wewe uje chini ya dari yangu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sema neno tu na mtumishi wangu atapona, atapona. Unayenitazama na unayenisikiliza, imani ni kitu kikubwa sana. Mtu yoyote akiamini, mateso yanaondoka hata kabla hajawekewa mkono. Wengi wamejenga imani hadi abandikwe mkono. Leo nakwambia kwamba imani hata bila kuwekewa mkono unapokea uzima, hata bila kuombewa unapokea uzima. Ukijenga imani, ukasikia neno la Bwana pohubiriwa, ukaijenga imani ndani yako, ukaamini na kukiri, utafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Akida alipomwambia hivyo Yesu, hustahili kuja chini ya dari yangu, sema tu neno na mgonjwa wangu atapona. Yesu akastaajabia yale maneno ya akida, maneno ya mtu mwenye imani. Anapenda kukiri ushindi sana, anapenda kukiri uponyaji, anapenda kukiri mambo yameshatokea, anapenda kukiri hata kama anaona jambo halijatokea, yeye anakiri limetokea. Katikati ya kuamini, katikati ya kukiri, Bwana anatokea, anafanya kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akastaajabia maneno ya yule akida. Biblia inasema Yesu akawageukia makutano wote waliomfuata pale. Alipotazama hivi, hey, watu wengi hawana imani kama ya akida, hawana imani kama ya akida. Wengine walikuwepo pale wana mateso ya miaka mingi, lakini akida alipokuja ana imani inayotenda kazi, ana imani inayoleta majibu, ana imani inayoleta muujiza pale kwa pale. Imani inamfanya mwanadamu atendewe na Bwana hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Imani inamfanya mwanadamu yoyote aliye na taabu, aliye na shida, taabu iondoke pale pale, shida iondoke pale pale, magonjwa yaondoke pale pale. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akawaambia, katika Israeli yote sijaona mtu mwenye imani kama huyu, mwenye imani kubwa kama huyu. Yesu akamwambia, nenda kama ulivyoamini, imani yako kubwa. Biblia inasema mgonjwa akapokea uponyaji saa ile ile, saa ile ile, saa ile ile. Magonjwa Yakaondoka, akatembea huko huko akiwa mzima, akiwa mzima. Imani unapoitengeneza ndani yako, unapoamini sana, ndipo tabu zinaondoka, ndipo magonjwa yanaondoka, ndipo nguvu za giza zinaondoka, ndipo roho ya mauti inaondoka, ndivyo mitego ya wachawi inateguliwa, ndipo mabaya yote yanarudi kwao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na siku hiyo, siku ya kwanza tuliomba sana kwa ajili ya imani, na siku ya pili ya Alhamisi jana tuliangalia kipengele cha pili, kupigana vita vya imani ni nini? Kupigana vita vya imani ni nini? Na nikasema au nikafundisha ni kusimama katika imani bila kujali upinzani tunaoweza kukutana nao. Ni kusimama katika imani bila kujali upinzani tunaoweza kukutana nao. Hiyo ndiyo maana ya kupigana vita vya imani, ni kusimama katika imani bila kujali upinzani tunaoweza kukutana nao. Hiyo ndiyo maana ya kupigana vita vya imani. Mara nyingi watu wengi wanasema sema imani, lakini ile hali ya kusimama katika imani bila kujali, bila kuangalia upinzani, ugumu, vikwazo watakavyokutana navyo, hawawezi, hawawezi. Ndio maana kwenye Biblia kuna watu wanatajwa waliokuwa wanapigana vita vya imani, akiwepo mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli alikuwa anapigana vita vya imani siku zote, na imani yake ilikuwa sio legelege, hapana. Imani yake ilikuwa na nguvu, imani yake ilikuwa na ushindi. Alipokuwa akipiga magoti, akianza kuomba, anajaa nguvu ya imani, anafurika nguvu ya imani, mamlaka ya imani inaongezeka. Walipomjaribu Danieli, wakamkamata, wakamtupa kwenye tundu la simba. Danieli alipoingia, simba wote hawakuweza kumng'ata, wala makucha ya simba hayakutenda kazi. Malaika wa Bwana alishuka akakamata makanwa yote ya simba. Danieli akiwa ndani ya tundu la simba, simba hawawezi kumfanya lolote. Hadi asubuhi ilipofika, Danieli akatoka kwenye tundu la simba yuko mzima. Walijaribu imani ya Danieli, wakadhani kwamba ni imani inayotikisika, kumbe ni imani ambayo imesimama imara, imani ambayo haitikisiki. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kupigana vita vya imani ni kusimama katika imani bila kujali upinzani tunaoweza kukutana nao. Hiyo ndiyo maana ya kupigana vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuliangalia mambo mengi jana. Sasa leo naomba tukaangalie sasa, tukapiga hatua tena siku ya leo ya tatu. Siku ya leo ya tatu tuendelee tena hapa, tuendelee na leo ni kipengele cha tatu, kuvitambua vizuizi vya imani. Kuvitambua vizuizi vya imani. Kuvitambua vizuizi vya imani. Mnaosinzia, hii ibada sio ya kusinzia, na ukumbuke unahubiriwa na mwanajeshi wa kiroho. Kuvitambua vizuizi vya imani.
Kuvitambua vizuizi vya imani. Kuvitambua vizuizi vya imani. Kuvitambua vizuizi vya imani. Kwenye Injili ya Marko ile sura ya 9, Marko sura ya 9 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 29. Marko sura ya 9 mstari wa 14 hadi mstari wa 29. Hata walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Ikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, na wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Yesu libariki neno hili kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea sasa na somo letu linaloitwa kupigana vita vya imani. Kupigana vita vya imani. Na maandiko haya niliyoyasoma kwenye kitabu cha Marko hii sura ya 9 na mstari wa 14 hadi wa 29, tunamuona baba moja. Biblia haijataja majina yake, lakini huyu baba alikuwa na binti yake. Binti yake alikuwa ametawaliwa na roho chafu, pepo wachafu, yalikuwa yanamtesa sana, yalikuwa yakianza kumtesa, yanamchukua, yanamkimbiza, yanamwangushia kwenye moto, anateseka kwenye moto pale, wanamuwai, wanamtoa kwenye moto. Wakati mwingine yanambeba, yanampeleka kwenye maji, yanamwangushia kwenye maji ili yamuue mara kwa mara. Wakati mwingine akipagawa pepo anatokwa mapovu, mdomo.
Pamoja na puani. Siku nyingi yule mtoto akiwa anateseka, pepo wachafu wanamtesa, wanamtabisha, mapepo ya kifafa, pepo la bubu na kiziwi lilikuwa limekamata kinywa, limekamata masikio, limekamata ufahamu, anateseka, anahangaika miaka mingi. Yesu wakati amekuja duniani alikuta wanadamu wapo, lakini viwango vya imani yao ni ndogo. Ndio maana mateso yale yalikuwa ni mengi, lakini alipokuja Yesu amekuja na mamlaka, amekuja na nguvu. Hakuna pepo aliye na mamlaka dhidi ya Yesu Kristo. Na leo nanisikiliza, ipo imani ya kufukuza mapepo leo, ipo imani ya kuondoa roho ya mauti, ipo imani ya kuondoa kansa, ipo imani ya kuondoa TB, ipo imani ya kuondoa kifafa, ipo imani ya kuondoa sikoseli kwa jina la Yesu ali hai.
Hey, amen.
Yesu wakati akiwa anatembea na makutano, wanafunzi wake wakawa wametangulia. Yule baba akawaona wanafunzi wa Yesu, akawajua hao ni wanafunzi wa Yesu. Ngoja nimbebe mwanangu nimpeleke. Wakayatoa ya mapepo, wakambeba yule baba binti yake. Alipompeleka, wanafunzi wakaomba, hawakuamini kwamba pepo zinaweza kutoka kwa jina la Yesu, hawakuamini. Sikiliza, kuna imani ya mtu aliyejawa Roho Mtakatifu, kuna imani ya mtu aliye na neno la Bwana. Imani ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni imani inayowaka moto, ni imani inayofukuza mapepo yote, nguvu za giza, mateso, magonjwa ya kila aina. Hawa wanafunzi hawakuamini, wakaomba, pepo alikutoka, watu wakakusanyika pale. Yesu akaja. Alipokuja pale, kaona watu wanakusanyika, baba yake na yule binti akakimbia mbio. Alipokimbia mbio, akamwambia, Bwana, binti yangu nimemleta kwa wanafunzi ili wamtolee pepo, lakini hawajaweza, hawajaweza. Mapepo waga yana ACD ya haki, yana nguvu ya imani, na mapepo yana utambuzi, yanatambua imani ya mtu, yanatambua mpaka mawazo ya mtu. Ndio maana ukiwa na wasiwasi pepo linakuingia, ukiwa na wasiwasi pepo linakuingia. Na mapepo yanaelewa mtu ambaye ni jasiri, haogopi, yani yanakimbia hata kabla hajakemea, yani yakimuona tu yanafungasha vilago vyote, yanaondoka. Na leo unayenitazama, unayenisikiliza, hiyo imani yenye mamlaka, yenye nguvu, leo ibebe kwa jina la Yesu aliye hai. Hautateseka tena, hautalogwa tena. Watajipanga wachawi, mapepo, majini, waganga, kuzimu, watajuta, maana imani ina nguvu ya ajabu. Haleluya!
Amen.
Yesu akamsikiliza yule baba. Baba anasema mara nyingi pepo waga anamwangushia kwenye moto ili amuue, ili amuue. Mara nyingine anampeleka kwenye maji, kwenye madimbwi ya maji, kwenye visima vya maji, anamwangusha pale ili amwangamize. Pepo yule alikuwepo ndani ya yule binti ili kumwangamiza. Hivi ndivyo mapepo yanatuma kuangamiza ndoa, yanatuma kuangamiza ajira, Kuangamiza familia, yanatumwa kuangamiza maisha yako, lakini hakuna mamlaka ya mapepo yanayozidi Yesu Kristo. Yesu ana nguvu kuliko mapepo, Yesu ana mamlaka kuliko mapepo. Na ninatangaza iwe pepo la kifafa, pepo la kansa, pepo la TB, mahali popote lilipo, naliagiza liondoke kwa jina la Yesu ali hai.
Amen.
Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, enyi kizazi kisichoamini, nitaambatana nanyi, nitakaa nanyi hata lini? Hata lini? Hata lini? Yesu alijua hawa hawana imani, kizazi kisichoamini, kizazi kisichoamini, kizazi kisichoamini. Hawakuamini ile huduma Yesu alipokuwa anaifanya, hawakuamini na jina la Yesu hawakuliamini, hawakuliamini. Yesu akamwambia baba yake, mlete hapa, mlete hapa. Wakamfata yule binti. Walipomweka mbele ya Yesu, pepo lile likapagawa, akajiburuta pale, kajigaragaza. Hey! Yesu akamuuliza baba yake, amepatwa tangu lini hii hali? Yule baba akasema, tangu utoto, tangu utoto, tangu utoto, tangu utoto, tangu utoto, tangu utoto. Yule baba akamwambia Yesu, ukiweza utuhurumie na utusaidie, na utusaidie. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie, yote yawezekana kwake aaminie. Mtu yoyote anayeamini, kitu kinatendeka, kitu kinatendeka. Hapa ndipo mtihani mgumu, kuamini, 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 kuamini. Mtu anapoamini, yani jambo halichelewi kufanyika, halichelewi, halichelewi, halichelewi. Yesu alipomwambia hivyo yule baba, baba yule akajitambua ana tatizo la kutokuamini, ana dhambi ya kutokuamini, kutokuamini. Wewe unayenisikiliza na unayenitazama, ukiwa hauamini utasikiliza mahubiri ya kila namna, tatizo halitatoka. Utaombewa mno, tatizo halitatoka. Ukiamini tu, tatizo linaondoka. Yaani hata kama ukiwa umekaa uko wapi. Kuna mama mmoja anaishi maeneo ya Marekani, alikuwa na kansa ya titi, kansa ya titi mwaka jana, unaona walikata titi, yani akawepo hospitalini, ile kansa inatafuna, inaingia ndani ya mwili, inaingia ndani ya mapafu, analia. Madaktari wamempima wakamwambia, yani hii kansa inasambaa, inaingia mwili wote sasa. Kwa hiyo hapa, yani ndo mwisho wako wa maisha yako hapa. Wakati huo anaambiwa hivyo, unaona, akaona mahubiri kwenye YouTube, akaona mahubiri kwenye mtandao, akasikiliza. Aliposikiliza akaamini. Baada ya kuamini, akaona namba pale zimeandikwa, akapiga simu. Aliponipigia simu, nikamwambia, mama, unaamini Yesu anaweza kusaidia? Akasema ndio, ninaamini mchungaji. Nikamsalisha sala ya toba, nikaomba maombi ya upatanisho. Baada ya hapo nikaanza kuomba hivi.
Hivi alivyoamini. Wakati nilipoomba, nikaomba, nikaomba, siku ya kwanza, ya pili nikaomba, siku ya tatu nikaomba, siku ya nne nikaomba. Nilipoomba, nakwambia Bwana aliingilia katikati kwa imani hiyo hiyo, yaani kansa iliondolewa, akapokea uponyaji, akaruhusiwa hospitalini akiwa mzima, akiwa anatembea, akiwa ni mzima, ni mzima. Kuamini, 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 kuamini. Huyu baba kwenye Biblia akasema, unisaidie kutokuamini kwangu, unisaidie kutokuamini kwangu, unisaidie kutokuamini kwangu. Hapa napohubiri, ukiamini tu kuna vitu vinafanyika hapa hapa, yaani hapo hapo ulipo, ukiamini tu kuna vitu Bwana anavifanya vinafanyika, vinafanyika, vinafanyika. Yule baba akatambua kutokuamini kwake ndo kizuizi. Kwa hiyo kipengele cha tatu, kuvitambua vizuizi vya imani. Kizuizi cha kwanza, kutokuamini, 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 kutokuamini ndo kizuizi cha kwanza, kutokuamini, kutokuamini, kutokuamini. Huyu baba alikuwa na tatizo la kutokuamini, yaani hilo ndilo tatizo alikuwa nalo. Ndo mtoto wake alichelewa kufunguliwa, kutokuamini, kutokuamini, kutokuamini. Kutokuamini maana yake ni kutokukiri na kutokuamini moyoni. Mtu ambaye haamini, haamini kila alichofundishwa, kila alichokiona, hata kuomba hawezi kuomba, hawezi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu baba alipoamini tu tayari Yesu akakemea lile pepo la kifafa, akaliamuru, ewe pepo bubu, pepo kiziwi, mtoke huyu, usimwingie tena. Lile pepo likaondoka, likaondoka, likaondoka. Unapoona mapepo, mhubiri anahubiri, watu wakapagawa mapepo, yakaanza kupiga kelele, hiyo inayofanya mpaka yapagawe ni imani, ni imani, ni imani. Hiyo ni imani, ni imani inafanya kazi, ni imani. Yule mtoto akafunguliwa. Wanafunzi walipoona mtoto amefunguliwa, wakamfuata faragani Yesu, wakamwambia, mbona sisi hatukuweza? Yesu akawaambia, hii haitoki kwa namna yote ila kwa kufunga na kusali. Imani lazima ifanye kazi. Kwa hiyo kizuizi namba moja cha imani, kutokuamini, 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 kutokuamini. Kuna mama mmoja wachawi walikuwa wanatembelea nyumbani kwake kila wakati, wanakuja pale nyumbani, wanatua juu ya nyumba, wanaingia ndani, wanaanza kuwatesa, kuwatesa. Siku hiyo alipopiga simu, nikaenda nyumbani kwake. Nilipofika nikatamka, kuanzia leo ni marufuku pepo, mizimu, misukule, mganga, mchawi kukanyaga hapa. Nikaondoka, nikaondoka.
Nilipoondoka tangu siku hiyo, usiku ulipofika walilala, yani hata sauti ya bundi tu anayelia kwa mbali hawakusikia, hawakusikia. Imani, unapoamini sana, kuna vitu unatamka vinatokea, kuna vitu kitamka vinatokea, tena ni mara moja tu unatamka vitu vinatokea. Leo nakwambia, ondoa kizuizi cha imani kwenye maisha yako, utaona wema wa Bwana unavyotembelea, utaona majibu yanakuja laibu, utaona haki zako zinarejeshwa tena, utaona magonjwa yanaondoka, utaona mauti inaondoka, utaona magonjwa yanaondoka, utaona ushindi kwenye vita yako, iwe ni wapepo, iwe ni majini, utaona yanaondoka yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, yule binti akafunguliwa, akafunguliwa, akafunguliwa. Kile unachofundishwa, je, unakiamini? Kuna mama moja hapa, siku moja tulikuwa tunamuombea, alikuwa na vita kubwa. Sasa kile tunapomwelekeza haamini, haelewi. Nilimwambia iwe ni marufuku kuombewa na mimi, ni marufuku. Ambia ondoka, nenda sehemu nyingine ukaombewe. Unaona, haamini. Mbia, yani hata kama tukuombeeje wewe, wenzako watatendewa, wewe hautaweza kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuamini, kutokuamini kunachelewesha muujiza wako. Kutokuamini kuna kufanya ubaki na hali yako ile ile. Kutokuamini kuna kufanya uwe na maisha yale yale, uwe na mateso yale yale. Kutokuamini inakufanya usiwe mshindi, uwe ni mtu wa kushindwa shindwa, usiwe mtu ambaye umesimama imara kwenye imani. Kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kutokuamini. Huyu baba tatizo lake kubwa kutokuamini, kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 11 mstari wa 38 hadi 44. Yohana sura ya 11 mstari wa 38 hadi 44. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa tunamuona Yesu alipofika kwa kina Martha. Huyo mwamsheni huyo, wewe, hizo pepo zitaondoka tu. Unaona hawa kina Martha pamoja na Mariamu walifiwa na ndugu yao anaitwa Lazaro wa Bethania. Huyu Lazaro alipokufa wakamzika siku ya kwanza, yuko kaburini.
Ilipofika siku ya nne, Yesu akafika pale. Alipofika pale, wakina Martha wakamuona Yesu, wakamlaki, wakampokea, wakaanza kulia, wakaanza kumwambia, ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Wanalia wakina Martha, lakini hawana imani ndani yao. Wanalia, wanamtaka Yesu awasaidie, lakini imani kwao haipo, haipo. Wakalia, wakalia, wakalia. Yesu akawaambia, ndugu yenu atafufuka, ndugu yenu atafufuka. Wakasema ndiyo, atafufuka katika ule ufufuo wa uzima wa milele. Yesu anawaambia, mimi sizungumzii ule ufufuo mwingine, naongelea sasa hivi ndugu yenu atafufuka, ndugu yenu atafufuka. Yesu anajitahidi kuwajenga kwenye imani, lakini wao hawaamini. Yesu anajitahidi kuwajenga kwenye imani, lakini wao hawaamini, hawaamini. Yesu akawauliza, mmemweka wapi? Mmemweka wapi ndugu yenu Lazaro? Wakampeleka kaburini. Tumemweka hapa. Walipomwonesha Yesu hali akiwa anaugua nafsini mwake, akalia machozi, akamwambia Martha, liondoweni jiwe, liondoweni jiwe. Yesu akawa alipoambia hivyo akina Martha pamoja na Mariamu, hey, Martha pamoja na Mariamu akasema, we, ndugu yetu leo ni siku ya nne, ameshaoza na ananuka, yupo kaburini ananuka. Yesu akuambia waseme Lazaro ananuka, aliwaambia waondoe jiwe. Jiwe ni nini? Ni kutokuamini, kizuizi cha imani kutenda kazi. Yaani ni sawa na mtu ambaye ameenda kuchota maji, maji yale yapo kwenye bomba mpaka ufungue koki. Ile koki ikiwa ina kutu pale, yaani unafungua ifunguki, maji huwezi kuyapata. Ndivyo ilivyo na watu leo, yaani kuna koki ambayo imejawa kutu. Kila unapotaka kuamini kufanyiwa jambo fulani, kutokuamini na kuwa na nguvu kuliko kuamini, kuliko kuamini. Naona Yesu akamwambia, nimewaambia mkiamini hamtauona utukufu wa Bwana. Mkiamini hamtauona utukufu wa Bwana. Wakina Martha ndipo sasa ufahamu kafunguka, ufahamu kafunguka. Wakaenda wakaliviringisha jiwe, wakaliviringisha jiwe. Walipoliviringisha jiwe, Yesu akapiga magoti. Alipopiga magoti, Martha ameamini, Mariamu ameamini. Yesu anajua kwa kuwa hawa ndugu zake sasa kutokuamini kumeondolewa, wameamini leo leo, sasa hivi, sasa hivi. Ingawa Lazaro ameshaoza, yuko ndani ya kaburi. Imani haijalishi vitu vimeshakufa, imani inavitaka vitu vilivyooza, imani inavitaka vitu vilivyokufa virejeshe uzima tena. Imani, ukiamini leo, yale yaliyokufa yanarejeshewa uzima tena, yale yaliyoharibika yanarejeshewa uzima tena. Yesu anatenda ndani ya imani. Yesu anatenda kwa watu walio na imani. Yesu anawaponya, Yesu anawashindia vita walio na imani.
Imani, presha inaondolewa kwa imani, kansa inaondolewa kwa imani, majini, mapepo, maagano, mikataba, roho za uchawi zinaondolewa unapoamini tu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Imani. Martha na Mariamu walipoamini, yani nakwambia pale pale Yesu alipopiga magoti akalia kwa sauti kuu, akaomba, akamuita Lazaro, njoo kunje. Kwenye Biblia, mahali pote Biblia, mtu aliyefufuliwa aliyekuwa amezikwa ameoza ni mtu mmoja kwenye Biblia, ni mtu mmoja alikuwa ameshaoza, yuko kaburini ameoza. Wewe imani, usiweke mipaka kwenye imani. Imani ikianza kutenda kazi, iache itende kazi, usiweke mipaka. Imani ikiingia kazini, hata yale yaliyokufa nakwambia unayaona yamerejeshewa tena. Hata kama kazini ulifukuzwa, hata kama haki zako ulinyang'anywa, utaona haki zako zinarejeshewa tena. Utaona watesi wanaachia haki zako, utaona ndoa yako inaachiliwa, utaona minyororo, utaona pingu zinakatika katika, zinavunjika. Unanisikiliza, nakwambia ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa. Ukiwa nyumbani kwako, ukiwa ofisini, ukiwa barabarani, ukiwa nchi za nje, nakwambia kwamba ni saa ya kufunguliwa kwa jina la Yesu ali hai. Hey, Yesu alipomwita Lazaro, kizuizi kilikuwa kimeshaondoka. Lazaro akatoka kaburini, yuko hai na anatembea. Yesu akawaambia akina Martha, kazi ya mwisho ambayo nawapa, haya, mfungueni sanda zote, toweni sanda zote pamoja na leso aliyofungwa usoni, iondoweni yote. Akafunguliwa. Wakamtafutia suti za Lazaro, wakamvalisha nguo nzuri na viatu, akiwa anatembea yuko mzima. Amini leo, ondoka kwenye kutokuamini, hamia kwenye kuamini. Ukihamia kwenye kuamini, mambo makubwa ndani ya kuamini utayaona. Bwana anatenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi namba 2, kuogopa. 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 Hicho ndo kizuizi cha pili. Kuogopa. Kuogopa. Kuna dada moja kazini alikuwa anateswa sana. Yaani mtu ambaye hana imani, wachawi wanamgeuza kama chapati ya baridi, kama uji ule wa baridi ule, maana hana imani, hana imani. Akienda kwenye ibada, yani mlegerege, hafuatilii mambo ya kiroho, hajishughulishi. Kwa hiyo imani yake imedumaa. Kila akienda kazini wamemwandalia kesi, kesi, ameiba oili, amejaza taarifa vibaya. Wanaenda kwenye mavikao ya kichawi wenzake, wanatoa masadaka, wanatoa mbuzi, wanatoa 200,000, wanatuma mapepo kazini, yanamvuruga, yanamfarakanisha. Kila siku ni kesi tu. Aliponipigia simu, hey, sauti yangu waga ina utisho. Nilipoanza kuongea tu na yeye, hata kabla sijaomba, hey, pepo zikalipuka, zikalipuka, zikaanza kusema, Kwa nini amempiga? Kwa nini amempigia? Amempigia huyu, amempigia huyu. Ya. Unaona sasa kazi zetu zimeanza kuharibika. Nikawambia kwa jina la Yesu, ninateka mateka kazi zenu zote, ofisi zenu zote, madhabahu zenu zote, vilinge vyenu vyote, kafara zenu zote, antena zenu zote, minara yenu yote, wakuu wenu wote, watoto wenu wote, majoka yenu, majini yenu, ninateka mateka. Yalipiga kelele, yalipiga kelele, yalipiga kelele. Nikaanza kuwanyosha, nilianza kuwachana chana vipande vipande, na wachana chana vipande vipande, ninawachana chana vipande vipande. Kwa Mungu, kuanzia leo, roho ya uonevu kazini, roho ya mateso kazini, mashitaka shitaka kazini, kuanzia leo ninayamuru yote yawarudie nyewe wenyewe. Nikayafukuza yote. Nikaomba pale, akawa amefunguliwa. Kamwambia kazi moja ni kuamini, ni kuamini. Ukiamini hakuna mchawi wa kuroga. Hivyo hivyo alipoamini tu, wiki iliyofuata pale pale kazini ikapatikana nafasi inahitaji mtu mmoja, mtu mmoja tu. Hiyo nafasi wakatuma watu maombi, watu wengi 45 wakaenda kwenye interview. Nikamwambia amini, interview hiyo unaenda kuwaburuta wote, hiyo ni nafasi ya kwako. Tukaomba kwa imani kwenye interview, akapita yeye mwenyewe, mpaka sasa hivi ameshapandishwa na cheo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Vizuizi vya imani, kuogopa au hofu au mashaka, wasiwasi. Kuogopa au hofu au mashaka, hivyo ni vizuizi vya imani. Ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo hapa, ngoja tukasome andiko hili, baada ya hapo tukaingie kuomba. Yakobo ile sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 5 hadi wa 8. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, mtu ambaye anaogopa, ana mashaka, ana wasiwasi, hawezi kupokea kitu chochote. Anafananishwa na wimbi baharini. Upepo unapokuja, mawimbi yanaenda yote huku. Upepo ukipiga kona na menyewe yanapiga kona. Kwa hiyo hivyo hivyo hatategemea kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hataweza kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Anapeperushwa. Amesikiliza mafundisho hapa mazuri, anaondoka hapa, anaenda kufungua TV, anaona watu wanapakwa mafuta tena, unaona mahubiri ya jiunganishe, anajiunganisha. Kwa hiyo yule mtu ana wasiwasi, ana mashaka shaka. Kwa hiyo ile injili yenye nguvu ya kumsaidia haiamini, haitendei kazi.
Anapeperushwa, anapeperushwa, anapeperushwa huku na huku, hataweza kupokea kitu chochote. Kuogopa, hofu, wasiwasi ndicho kinasababisha imani isitende kazi kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 14 mstari wa 29 hadi 31. Mathayo sura ya 14 mstari wa 29 hadi mstari ule wa 31. Tunamwona hapa Petro ameambiwa na Yesu atembee juu ya maji, akaanza kutembea. Maana Petro alimwona Yesu anatembea juu ya maji, juu ya maji, anatembea juu ya maji. Imani na kufanya utembee juu ya maji, sio kuzamazama. Mwenye imani hazami. Petro alipomwona Yesu akaitamani hiyo hali, niamuru na mimi nije juu ya maji. Yesu akamwambia njoo, njoo.
Ameambiwa aje, akaanza kutembea, akatoka kwenye chombo peke yake, akawacha wakina Yohana, wakina Yakobo, wakina Andrea, akawacha pale, akaanza kutembea juu ya maji. Anatembea, lakini mbele akaona upepo. Alipoona upepo akaogopa, akaogopa.
Yale unayoyaona unaogopa,
kile unachokiona unaogopa. Ukiogopa tu tayari imani inapotea, imani inapotea. Unaumwa, umezidiwa, ugonjwa umekukamata, unaiona mauti inakuja. Mwenye imani anaongea katika jina la Yesu, mimi ni mzima, sitakufa kwenye kaburi hilo, sitaingia kwenye jeneza hilo, sitaingia hizo sanda, zitafunikwa. Mimi ni mzima katika jina la Yesu. Anakiri uzima kwa imani, anaamini katikati ya imani kuna majibu, kuna muujiza. Haleluya! Ninatangaza yale mabaya yote unayoyaona, anza kuamini yamepotea, anza kuamini yamepotea. Hata kama ni wachawi unawaona, hata kama ni giza unaliona, hata kama ni presha unaiona, hata kama ni kisukari unaiona, hata kama ni ajali, hata kama ni laana, hata kama ni umasikini, hata kama ni madeni, amini yameondolewa yote kwa jina la Yesu aliye hai. Petro akaona upepo, upepo, upepo. Alipouona upepo, tena unakuja,
akaogopa. Yesu alimwambia njoo, akaanza kutembea. Yesu ulipiga magoti ukamuomba, nipe mtaji. Yesu akakupa mtaji. Umeanza kufanya biashara, umeanza kuona vitu vya ajabu ajabu, unaanza kuogopa. Yesu alikuponya, alikuponya. Ulipopokea uponyaji, Yesu akakwambia tembea hivyo hivyo ulivyopokea uponyaji, hivyo hivyo ulivyoamini. Unaanza kuona vitu vya ajabu ajabu, unaogopa ogopa. Ule ugonjwa ulioondoka ule unarudi sasa, yale mapepo yaliyoondoka yanarudi sasa.
Petro akaogopa, akaanza kuzama. He, maji, akaanza kuzama baharini. Alitakiwa asiwe mtu wa kuzamazama, akaipoteza imani,
akaanza kuzama. Hey. Alipofika hapa, hey, ilibidi ajiongeze mapema kabla maji hayajameza kichwa, aongee kutumia ulimi wake.
Akamwambia, Bwana nisaidie, niokoe, niokoe. Yesu akatembea haraka, kamshika mkono, kamwambia, ewe mwenye shaka, mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Kuogopa, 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 kuogopa. Mapepo yakiondolewa yanaenda yanahangaika, maana mapepo ni malaika wasio na miili, ni viumbe hai visivyo na miili. Vinaondoka maana vimekutana imani nyingine, vimepigwa, vimefukuzwa ndani ya mwili wa mtu, vimeondolewa kwenye ajira ya mtu, vimeondolewa ndani ya tumbo la mwanamke, vimeondolewa kwenye kichwa, vinaenda vinahangaika hangaika, vikipumzika kwenye mti vinasema ngoja tutarudi kwenye nyumba yetu. Vinakuja vinaangalia yule mtu vilipoondoka, sasa bado ana mashaka shaka, vinambipu kwanza, vinambipu kwanza, vinambipu, mapepo yanambipu, magonjwa yanambipu, yaikubipu tayari unaanza kutetemeka, unaanza kutetemeka tayari, yanaingia na kuingia, yanaingia, yanaingia. Petro alipoogopa, alipoona upepo akaogopa, imani ikaporomoka, imani kaisha, ile imani ya kutembea juu ya maji Bwana akaipoteza huyo Petro, akawa anazama, akawa anazama. Unayenisikiliza, acha kuogopa, acha kuogopa. Wana wa Israeli walipofika pale kwenye bahari ya Shamu, kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 na ule mstari wa 10 hadi mstari wa 18, walipofika kwenye bahari ya Shamu wakaona mbele hakuna njia ya kupita, yani hapapitiki, hapapitiki. Wakageuka nyuma, wakaona jeshi la Farao limejipanga, wakaogopa. Walipoogopa tayari ule msaada wa Mungu ukapotea kwao, ukapotea kwao. Musa akabaki peke yake, mtu mwenye imani, jicho lake linayaona mambo mazito yanatendeka. Huyo ndiyo mtu mwenye imani. Yaani katikati ya watu waoga waoga, usipende kutembea na watu waoga waoga, usipende kuishi na watu waoga waoga, watakurudisha nyuma. Lakini Musa alisimama yeye mwenyewe, alijua wajibu wa imani, alijua mamlaka ya imani, alijua utendaji wa imani. Anaona ni pahali hapo, lakini anaiona njia imeshatengenezwa kabla hata hajaenda pale kuomba. Anaona kuna barabara kubwa. Anapogeuka Musa anamwona Farao ameshakufa zamani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Kuogopa, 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 kuogopa. Unaogopa, unaogopa, hey, unaogopa. Imani inaweza ukitendea kazi imani, ukiingiza kwenye utendaji, unaweza ukageuka ukawa kitu chochote na ukatembea katikati ya watu. Unaweza ukawapiga upofu watu wote wasikuone, na unapita katikati yao. Ndivyo ilivyo kwa imani Yesu Kristo, wakati amefufuka akatoka mwanaume kaburini, ni mwingine. Watu wawili walikuwa wanaenda Emau, kwenye kijiji cha Emau. Yesu akatoka Safiri na wao wanaongea hawamtambui, wanazungumza habari za Yesu Kristo, wanaongelea maisha yake, hawamtambui. Hadi walipofika wakaketi, wakaandaa chakula. Wakati wanakula ndipo wakafumbuliwa macho, wakamtambua. Mwanaume akapotea, akaondoka kwao. Ninakujenga kwenye imani, unayenitazama, unayenisikiliza, katikati ya imani. Oh, tunapita katikati ya wachawi, tunapita kwenye bonde la mauti, tunapita kwenye uvuli wa mauti, tunazishinda kamba za mauti, tunazishinda kamba za kuzimu, tunazishinda kamba za uovu. Haya ya. Unanitazama, unaniona, sema amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hapa kuna vitu vinafagiliwa, kuna vitu vinaondolewa, kuna moto unashuka, kuna moto unauona unashuka nyumbani kwako, unashuka hapo ulipokaa, unashuka kazini kwako, unashuka nyumbani, unatembea moto, moto unateketeza, magonjwa yanateketezwa, wachawi hirizi zao, zile kesi mahakamani zinafutwa zote, mafaili yote yanaharibiwa yote, zile hati za mashtaka zinachanwa chanwa zote kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa hey, akawaona wenzake wote hawana imani mioyoni mwao, wanaogopa ogopa, wanaogopa ogopa, wanaiogopa bahari ya Shamu, wanaogopa Farao. Unamlinganisha Mungu na bahari ya Shamu. Imani unaipambanisha na bahari ya Shamu. Wewe, imani ya Mungu ni imani kubwa, ni imani ambayo inashinda mahali popote, inashinda mahali popote, inashinda mahali popote. Wana wa Israeli wakaogopa wote, lakini jamaa mmoja Musa akajua hapa kuna majibu katikati ya kuogopa. Bwana waga anatenda kazi kwa watu walio na imani. Oh, Musa akawaambia msiogope. Kwanza akaanza kutibu uoga, uoga. Ndio maana Biblia inasema Musa akawaambia msiogope, msiogope, msiogope. Musa akawaambia msiogope, msiogope, simameni tu mkauone wokovu atakaowafanyia Bwana leo. Hao wana wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Musa akaenda baharini. Alipofika pale, imani yenye hatua, imani yenye hatua, imani yenye vitendo, imani yenye vitendo. Ninaamini hiki, ninaanza kutenda. Ninaamini hiki Bwana nafanya, ninaanza ukitenda hicho. Ninaamini mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamini ninajenga nyumba, ninaoa, ninaolewa. Ninaamini nimepata kazi. Nimeamini, nimeamini. Hey, mama mmoja nilienda kuhubiri maeneo ya Biharamulo kule, alijenga msingi wa chawi, wakaenda kuroga, wakanya mavi ya kila aina, wakafanya matambiko, wakafunga uchumi wote. Nilipoenda, napenda hizo kesi, watu waliologwa logwa, watu walioonewa onewa, watu waliokaliwa kaliwa. Nilipofika nikamwombea yule mama kanisani, pepo zikaondoka. Roho Mtakatifu akaniambia niende nikaombee pale anapojenga kwenye msingi. Nyumba imepigwa marufuku kujengwa miaka 3. Nikakanyaga pale, nikavunja nguvu za uchawi, nikavunja Nilipomaliza kuomba siku ya pili ya tatu, wakatuma nyuki wachawi pale. Walipotuma nyuki, wale nyuki walipofika pale walilambwa na moto sha, wote wakateketea pale. Waliwakuta wamekufa, wamekuwa majivu tena. Unacheza na imani wewe leo, yale utakayoyaomba leo yatatokea, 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 yatatokea. Roho iliyokalia haki yako na ione inaondoka. Roho iliyokalia ndoa yako na ione inaondoka. Roho iliyokalia watoto wako na ione inaondoka. Roho iliyokalia ofisi yako na ione inaondoka. Roho iliyokalia pesa zako, iliyokalia maisha yako, iliyokalia nyota yako, iliyokalia hatima yako, ikupesha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Musa alipofika kwenye bahari ya Shamu, ana fimbo. Alipoiweka ile fimbo, nakwambia bahari iligawanyika pale pale, pale pale iligawanyika pale pale. Wana wa Israeli wakapita. Ilipofika usiku, alfajiri, Mungu akamwambia Musa, habari za Farao na majeshi yake zinaishia hapa leo, hapa hapa.
Amen.
Nyosha fimbo yako, gusa pembeni wa bahari, maji hayo yanawarudia wao, yanawameza wote, yanawameza wote.
Amen.
Maji yaliporudi hayakubakiza uhai wowote wa Farao, wakamezwa wote, wakafa pale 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 pale. Imani, imani, kupigana vita vya imani. Lazima usiwe mtu wa kuogopa ogopa, uwe jasiri sana, uwe jasiri sana. Utamwona Bwana anatenda mambo makubwa katika jina la Yesu ali hai. Amen. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo tukaombe. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Amini hiki nilichokufundisha, amini, utamwona Mungu anatenda matendo makuu. Amini, amini, amini. Mwenye imani hashindwi na milima. Mwenye imani hashindwi na bahari ya Shamu. Anapasua mahali popote, anapita mahali popote. Mwenye imani, mwenye imani, mwenye imani. Amini, kuna jambo linatokea. Amini Bwana, kuna jambo anaenda kulitenda. Amini, kuna jambo linatokea. Amini, kuna magonjwa yanaondoka hapa. Amini, vita yako unaishinda. Amini, mateso yanaondoka. Amini, baraka zako zinakombolewa. Amini, haki zako zinakombolewa. Amini, nyumba yako inalindwa leo. Amini, wachawi wote wanaologa maisha yako, wanaokutupia magonjwa, amini, amini, yanawarudia wao wenyewe kwa neno la Bwana linalosema, mkiamini, mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Yesu akasema, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, hamtafanya hiyo la mtini tu, hata kuambia wa mlima ung'oke ukajitose baharini, hilo litatendeka. Tukiwa na imani tunatamka mambo mabaya yanakufa. Tukiwa na imani tunatamka majini yote yanateketea. Tukiwa na imani milima inayeyuka. Tukiwa na imani yale maneno mabaya yanarudi kule kule yalikotoka, magonjwa yanarudi, laana, mauti, roho ya kumwaga damu inarudi, inarudi, inarudi kwao, inarudi, inarudi.
Omba kwa imani, vinarudi, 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 vinarudi. Pray now, pray now in the mighty of name of Jesus. Pray, pray, omba, omba, omba. Unanisikiliza, unanitazama, omba, omba, omba kwa imani, ukiwa ofisini kwako, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa barabarani, omba, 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 vitu vinatokea. Omba, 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 amuru magonjwa kuhama, amuru roho ya mauti kuhama. Omba, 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 fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba, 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 omba kwa imani, omba kama mwanajeshi wa kiroho. Pray, pray, pray. Omba, omba, omba. Wengine nawaona hapo wameganda kama miti. Omba, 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 akili yako ifunguke. Reshakaraboreka repapapapapa rekaraboreka repapapapapa. Ndio, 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 ndio. Omba, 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 omba. Kuna masikio ya watu hapa yanafunguliwa, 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 yanafunguliwa. Kuna masikio, kuna macho, haya, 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 miguu inafunguliwa, nafsi inafunguliwa, hatima yako inafunguliwa. Rekaraboreka repapapapapa. Ndio, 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 ndio. Pray, pray. Omba, omba. Omba, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani. Nyie akina baba hapo, ombeni, ombeni. Acha maombi ya Kiroma ni Katoliki hapa. Omba, omba, omba. Pray, pray. In the mighty of name of Jesus. Omba, kuna jambo linatokea. Omba, kuna jambo, kuna jambo. Ndio, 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 ndio. Naona malaika wa Bwana anashuka hapa. Haya, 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 haya. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Naona jeshi, jeshi, jeshi limerejea, jeshi limerejea. Malaika wa Bwana ameshuka, malaika wa Bwana ameshuka. Ndio, ndio, ndio. Naona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Ndio, ndio. Omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba, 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 omba. Yeyusha milima, yeyusha milima, fukuza giza kwa imani. Haya, ya, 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 ya. Ndio, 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 ndio. Omba, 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 omba. Pray, pray, pray. In the mighty of name of Jesus. Haya, ya, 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 ya. Amini, amini, amini. Believe now. Something happening now. Amini, jambo linatokea. Amini, amini. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Magonjwa yote yanaondoka, presha inaondoka, laana zinaondolewa. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Omba, omba, omba. Milango inafunguliwa, milango inafunguliwa. Maisha yako yote yanakombolewa leo. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Yale yanayotesa maisha yako, yanayotesa mume wako, yanayotesa mke wako, yanayotesa watoto wako, yanayotesa familia, yanayotesa mahali popote. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita roho yangu haitakuwa na amani. Ndio, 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 ndio. Resakaraborika repapapapapapa. Naiona nguvu inapita, inapita. Ndio, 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 ndio. Inapita, inapita. Yale mashauri yote yanayorudia, yale mashauri yanayorudia. Kuna pepo zinaondoka hapa, naziona pepo, naziona pepo zinaondoka, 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 zinaondoka. Naiona nguvu ya imani inapita. Haya, ya, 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 tayari, tayari, tayari. Ndio, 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 ndio. Macho yanafunguliwa, miguu inafunguliwa, akili inafunguliwa. Haya, ya, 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 ya. Ndio, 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 ndio. Mahali ambapo ulikuwa huwezi kukanyaga, unapewa mamlaka, unakanyaga, unapewa mamlaka ya kupita, unapewa mamlaka ya kupita. Ndio, ndio, ndio. Naiona milima inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka. Naona makaburi yanawaka moto, yanawaka, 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 yanawaka. Wamechimba makaburi ili wakuzike. Naona yanateketea, yanateketea, yanateketea. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo. Ndio, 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 ndio. Yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka, yanawaka, yanawaka. Naona majeneza, majeneza yameandaliwa. Haya, ya, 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 ya. Kwenye familia yenu naona majeneza, naona majeneza yanawaka moto, yanawaka, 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 yanaungua, yanaungua. Ndio, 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 ndio. Yanateketea, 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 yanateketea. Imeandikwa, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amuru roho ya mauti, amuru roho ya mauti ndani yako, ndani yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, haya ya, kwenye familia, ihame, ihame, hamisha roho ya mauti, hamisha, hamisha. Imeandikwa, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka mioyoni mwenu, Fanya hilo la mtini tu, hata kuambia huo mlima ng'oka ukajitoze baharini. Hamisha, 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 hamisha roho ya mauti, hamisha roho ya uchawi, hamisha roho ya magonjwa, hamisha, hamisha misiba, hamisha, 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 hamisha. Amini, amini, omba, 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 omba. Mtu mwenye imani anaomba kwa ujasiri, mtu mwenye imani anatembea kwa ujasiri, mtu mwenye imani anatazama kwa imani, sio mnyonge mnyonge, sio regerege, hapana. Omba, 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 pray, pray, jambo linatokea, jambo linatokea, jambo linatokea, jambo linatokea, ndio, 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 jambo linatokea, jambo linatokea, jambo linatokea, jambo linatokea, ndio, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, jambo linatokea, jambo linatokea. Omba, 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 pray, pray in the mighty name of Jesus. Omba, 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 omba. Wewe omba tu, wewe omba tu, nena kwa kinywa chako katika jina la Yesu aliye hai. Roho ya magonjwa haina mamlaka, roho ya mauti, roho ya uchawi, mitego ya shetani na ihamisha yote, mashimo yote na yaamuru yote kuteketea kwa moto wa Bwana, kuteketea kwa moto wa Bwana. Nateketeza wachawi, nateketeza magonjwa, na wateketeza maadui wote, watesi wote, na wateketeza, na waamuru wote kukauka, na waamuru wote teketea, kauka. Na kausha mitandao, na kausha rada, na kausha mapepo, na kausha madhabahu zote, wakuu wa anga wote, kalenda yenu yote naiteketeza kwenye ulimwengu wa roho, nateketeza, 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 nateketeza kwenye ulimwengu wa roho, na wachoma waganga wa kienyeji, wachawi wote, nateketeza kaburi hayo majeneza, nateketeza roho ya kumwaga damu, naishindana nayo, napambana, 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 naiteketeza, naiteketeza kwa moto, kwa moto, kwa moto, nateketeza kafara za kimadhabahu, napanda moto, napanda moto, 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 linapenya, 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 navunja milango ya kuzimu, navunja beria, navunja ngome, navunja, navunja, napenya, napenya, nahama, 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 kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, kwa damu na kondoo, na washinda, na washinda, na washinda, na washinda, na wateketeza, na waangamiza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba kwa damu ya mwana-kondoo, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Omba kwa imani, imeandikwa usiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo. Hao wana wa Misri mlioona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza. Vita vya Bwana, vita ni vya Bwana, washindana na Bwana watapondwa kabisa toka mbinguni. Bwana aliwapiga kwa radi kwa jina la Yesu aliye hai. Na achilia radi, radi mashariki, natuma radi kwenye madhabahu za wachawi, kwenye vilinge vyote, natuma radi, natuma radi ya Roho Mtakatifu, natuma radi, natuma radi, natuma radi, nateketeza, naangamiza, na vikamata vita vya kiroho, vita vya imani na vimiliki kwenye ulimwengu wa roho. Nateketeza roho ya mauti, roho ya magonjwa, nateka nyara mawindo, nateka nyara kazi za ibilisi, kazi za waganga, kazi za wachawi, nateka nyara haraka karatasi zao, nateka nyara hati za mashtaka, nateka nyara mashauri yao, nateka nyara, nateka nyara majeshi, nateka, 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 nafunga miguu yao, nafunga mikono yao, nafunga safari, nafunga, nafunga njia, ndio, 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 na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote kwenye ulimwengu wa roho. Nateketeza roho ya magonjwa, roho ya mateso kwenye ulimwengu wa roho, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, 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 omba. Kuna vitu vinaondolewa,
Mwana wa Mungu aliye hai, umetenda kwa jina
kuna vitu vinaondolewa, Hadi nyumbani kwenu huko kuna vitu vinahukumiwa, utavikuta vimekufa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 vinahukumiwa, vinahukumiwa. Wale waliokuzunguka, maadui waliokuzunguka, naona ndio, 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 wamekuzunguka, wamekuzunguka, wanapigwa, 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 wamezunguka ndoa yako, wanakutaka kuua. Ndio, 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 kuna wachawi wanachimba mashimo, wanachimba mashimo, na waona, na waona, wanachimba mashimo, wanachimba mashimo, ndio, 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 wanapigwa, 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 wanapigwa. Naona malaika wanachapa fimbo, ndio, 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 chapa, chapa, wanapigwa. Hao waganga wa kienyeji wanapigwa, wanapigwa, wamechimba mashimo, wamechimba makaburi, ndio, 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 kazi zao zinavurugika, zinaharibika, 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 zinaharibika. Hayo mashimo, hayo mashimo na yachoma yote, moto, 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 moto. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, ewe pepo, ewe pepo wa mauti. Haya, moja, mbili, tatu, pokea.
Jina la Yesu aliye hai. Wewe ndiwe
Roho ya mauti inaondolewa hapa, roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inaondoka, inaondolewa hapa, inaondolewa hapa, inaondolewa hapa, inawafuata kule kule mlangoni kwa
Natangaza ushindi, natangaza uponyaji kwa watu wote kwa jina la Yesu Kristo.